Zako mlikotoka.
Kwema.
Mambo yanaenda?
Mambo ni
Kwanza wakati nakaa kabla hatujasalimia vizuri na kujuana vizuri, pengine nimeona kuna magroup pia ya WhatsApp mna chat huko bana, na wakati najaribu kufuatilia nikaja kugundua kumbe Pride Wives ni miongoni mwa network kubwa sana. Niulize kwanza kabla tujaanza kujadili, hata ambao hawajaoa, yani kama sisi tunaruhusiwa siku hiyo kuwepo?
Hapana.
Hapana. Haya, nilikuwa nauliza kwa niaba ya wana. Basi tuko vizuri.
Na sasa hilo tutajadili hapa, lakini kabla ya kwenda katika mjadala huo, tunafahamu taarifa ya kifo cha mkurugenzi wa magonjwa yasiyopewa kipaumbele katika shirika la afya duniani WHO, na muda ambao mwenzetu pia Jafari Mponda atakuwa tayari kule akiwa msibani, tutaweza kuungana naye atujuze kile ambacho kinajiri huko. Lakini kwa sasa tuendeleze mjadala hapa studio kuhusiana na siku ya kesho, si mbali tu Kennedy, kile ambacho kitajiri kule.
Kwa kweli kesho si mbali, na tukio hili litakuwa live kupitia chaneli ya sinema zetu. Lakini kabla tujaendelea kufika mbali zaidi, nikwambie tu kwamba hapa studioni tupo na wageni, tupo na Happy Christopher, lakini pia tupo na Mary Clement. Miongoni mwa matukio ambayo sasa hivi yamekuwa gumzo kuelekea siku ya rangi nyekundu, siku ya makopakopa, si ndio? Haya bana, kitu hiki kinaitwa Let's Talk a Cup of Finance. Ni tukio kubwa sana ambalo litafanyika siku ya kesho katika eneo la Hyatt Regency hapa Dar es Salaam, na kubwa zaidi ni kwamba kiingilio kitakuwa ni 250,000. Hii ni kwa wanandoa ambao kutakuwa kuna mambo ya kuyajenga siku hiyo. Kwanza kabla sijafika mbali, pengine wahusika watakuwa wana uwezo wa kutuelezea zaidi, kutudadavulia hili. Pengine nikianza na Happy Christopher, kwa namna ambavyo tukio hili lipo, nini ambacho mmekilenga hasa kuelekea hii siku ya tarehe 14?
Kitu kikubwa ambacho tumekilenga kuelekea siku ya tarehe 14, tunajua kumekuwa na matatizo mengi ya kindoa ama kimahusiano ambayo ukiangalia kiundani unakuta mzizi wa mambo yote hayo ni changamoto za kipesa. Kwa hiyo siku hiyo tunataka tuongee, tujadili, tutakuwa na mwanasaikolojia atujenge kwenye kisaikolojia kwenye huo upande wa mahusiano na pesa.
Okay.
Yeah.
Na kama ilivyo kawaida, pengine kwa matukio kama haya, pengine nimeona mbali na mwanasaikolojia kuna watu wengi sana. Umemtaja mwanasaikolojia, lakini pia kutakuwa kuna watu gani wengine na kwa nini pengine ni hao?
Kutakuwa kuna Mr. Romantic, kutakuwa kuna Peter Msechu, kutakuwa kuna JK the Comedian. Kwa nini ni hao? Hatutaki tu liwe tukio fulani linaloboa. Tunataka liwe tukio ambalo mtu utakuja, utajifunza, lakini utaenjoy sana. Kwa hiyo tarajia burudani kabisa ya kutosha.
Na Mary ametugusia hapa Happy kuhusiana na mengi ambao wengi ambao watakuwepo na mtakuwa na mijadala bila shaka.
Haya ba.
Pengine kati ya mambo ambayo mtakuwa mnayazungumzia ni yapi ambayo pia unaweza ukatupitisha?
Ya, ni kama alivyosema Happy kwenye mambo ya
Ndoa.
ndoa. Yaani asilimia kubwa watu wanachukulia ndoa kwa mtazamo tofauti. Sasa pale tunataka tuje kuwaonyesha kuwa ndoa sio mtazamo huo wanaochukulia.
Ambao ni mtazamo upi huo?
Mtazamo, eh?
Ambao ni mtazamo upi huo?
Ndoa ngumu, ndoa ya
Unajua
Ngumu, ndio.
changamoto.
Ndoa sio, ndoa haina changamoto. Kuna watu wanaingia kwa mfano kwenye ndoa, mtu anaingia yani sijui hata
kuna watu wanaingia kwenye ndoa wakiwa tayari wamejiandaa kupigana vita ambayo haipo.
Kwa wanaenda na fikra hizo.
Okay.
Wanaenda na fikra potofu.
Ya, wanaenda na fikra potofu.
Kwa hiyo tunataka tu share kile ambacho sisi tumekuwa tukijifunza kwa miaka kadhaa sasa, kwamba ukiingia na mtazamo chanya kwenye ndoa utapata matokeo chanya. Kwa sababu shida ni mtazamo, unaangalia ndoa kwenye mlengo upi?
Mtu anavaa magobore kabisa, mabomu kabisa,
Ukiangalia yes,
Ya, anaingia
Kama anaenda
anajikoki vizuri kwamba sasa
akiwa anaenda
anaingia kupambana,
kupambana.
vitani.
lakini kumbe hakuna vita. Kumbe ni maisha tu ya kawaida, mahusiano ya kawaida, kama ambavyo ulitoka nyumbani kwa baba na mama ukahusiana na wadogo zako na jamii na nini, ndio hivyo hivyo kwenye ndoa.
Inakuwa hivyo.
Yani ni hivyo tu, hakuna miujiza. Lakini tu uende na mtazamo chanya kwamba oh, sasa nimepata mwenzangu, tunaenda kuishi maisha yetu hivyo, na uamue kufanya kazi ili hiyo ndoa yako iwe bora. Yeah.
Haya bana. Bana, kama upo mtaani una mpango wa kuoa, amezungumza vizuri sana Happy Christopher hapa kwamba ndoa sio vita. Wala sio msitu wa kwamba tunaenda kwenye jango la kupambana. Ni jambo ambalo la kawaida kama unavyoishi maisha ya kila siku. Miongoni mwa vitu ambavyo pia sasa hivi watu wengi wamekuwa wakijiuliza ni kuhusiana na maisha ya ndoa jinsi yalivyo. Umezungumza hapo kwamba watu wana imagine vitu ambavyo pengine havipo. Lakini kwenye tukio hili mnalokwenda kulifanya sasa hivi, maswali ya watu wengi, mtajadili kitu gani? Umezungumza hapo mtajadili. Lakini swali mtu linakuja anaweza akasema, sasa kwa mfano mimi nitoe mfano labda mimi Kelly, si ndio hivyo? Labda mimi ni Mr fulani na Mrs fulani huko, lakini ndio hivyo mambo yamevurugika taflani yani. Siku hiyo si kwamba mtu inabidi uje mtu na mwenzako, si ndio hivyo? Sisi pia tuna namna yoyote ya kuweza kuhakikisha tunashiriki au tunashiriki vipi?
Nyie ambao mna ndoa lakini mambo kuna hitilafu kidogo.
Yani kwa mfano mtu ana taflani na mwenzake, kwa sababu au issue pale ni kwamba unabidi waje wote kwa mkupua, au hata kama mtu yupo lakini ametefana na mwenzake huko anaweza akaja peke yake kwa sababu tu ameolewa au ameoa.
Kwa kweli tukio hili liko rasmi kwa ajili ya mtu na mwenzi wake.
Kwa tiketi ni ya wawili, sio
Ya
Tiketi ni ya
mmoja, hata kama
wawili.
wawili.
ukilipia.
Hata ukilipia ukaja peke yako, njoo, kwa sababu tunaamini miongoni mwa vitu ambavyo tutakuwa tunagusia kwenye hizo mada, hata kama kuna hitilafu huko nyumbani, kwa namna moja au nyingine unaweza ukapona, kwa sababu utapata portion ambayo kutakuwa na session ya maswali, unajua haitakuwa tu kwamba ni wale watoa mada.
Maswali na majibu.
Yes. Kwa kama una changamoto utapata nafasi, utauliza swali. Kwa hiyo utapata majibu. Kwa kama mtu ana changamoto, ana maswali, ni platform nzuri ya kuja ukapata majibu.
Ya, unaweza ukapona wewe ukaenda kumwokoa na mwenzio mkapona mkaanza upya.
Okay.
Kwa wale ambao bado wana maswali, pengine hakupata nafasi ya kuweza kupata tiketi ama kujua pia utaratibu wa kuweza kushiriki, anawezaje?
Okay, utaratibu ni kwamba tiketi zipo. Kuna vituo vitatu vya tiketi. Kuna Leaders Beauty Sinza, kuna Edras Kids Fashion Store na kuna Second Fashion House of nini? Second House of Fashion Mikocheni. Kwa hiyo ukienda pale unapata tiketi zetu na bei ni nafuu sana, bei ni 250,000 tu ya Kitanzania.
Haya bana.
Na muda wa kuanza pia kwa tukio lenyewe, mtu asije pengine atakuja saa 2 asubuhi.
Tukio linaanza Okay. Tukio linaanza saa 2 usiku sharp.
Sio asubuhi.
Yaani no, saa 2 usiku sharp, ni saa zetu ni za kizungu. Tutaenda na muda kwa sababu inavyofika saa 6 usiku tunatakiwa tuwe tumemaliza. Unajua hizi venue za watu. Kwa hiyo kama mtu ana plan kuja, tusiwe Waswahili kwenye muda.
Haya, tumeulizana maswali ya msingi, lakini nataka niuze chai kidogo. Umeona, kuuza chai muhimu. Hili tukio linawakutanisha watu ambao wapo kwenye ndoa na wanajijenga zaidi na kujiimarisha zaidi. Lakini kuna ambao hawajaingia kwenye ndoa bado. Mna mpango gani wa kuwashirikisha pengine watu kama hawa huko mbele, au elimu hizi ambazo mnazitoa walau na wao ziwafikie, ili msitengeneze watu au huku nje tusitengeneze watu ambao watakuwa kama wale ambao mwazungumzia mwanzo? Yani mtu akitaka kwenda kwenye ndoa anasema sasa hapa kisu, hapa bomu, hapa panga, yani full masinondo.
Huo mtazamo.
Okay, ndio maana tukio litakuwa live. Umeona? Yes.
Yeah, tofauti.
Aha, kwa mtu akilikosa kule huku analipata
Atalipata.
Yaani lengo la tukio letu kwenda live kwa sababu tunajua kuna wale watu ambao pengine hawana ndoa rasmi lakini wako nyumbani na wanataka kujifunza.
kupitia sinema zetu.
Umeona? Tukio letu linavyoruka live utajifunza. Yaani wewe mwenyewe ukiwa hapo kwenye TV yako utapata elimu. Lakini pia tuna page ya Instagram ambako huwa tuna post masomo yetu. Kwa hiyo ukiingia Instagram ukaangalia @ProudWivesTZ utajifunza. Huwa tunaweka kule mada mbalimbali ambazo tunakuwepo nazo kwenye groups. Kwa hiyo unapata elimu taratibu taratibu.
Nimecheka kidogo hapo kwa sababu nimekuja kurealize bana Hilda, Proud Wives wana magrupu pia ya WhatsApp.
Proud Vibes.
Of course si vizuri sana kujadili, lakini tuibie kidogo kidogo, huwa mnajadili au pengine au mnatuweka kitimoto sisi boys.
Hapana, kwanza sisi ni maadvocate wazuri wa boys. Yani, kwa kifupi tuko kule tunasambaziana mtazamo chanya. Unajua ile biashara ya kusema wanaume ni mambwa, sio nini, sisi huku Hapana, tunaambiana mambo mazuri.
Wanaume wote mbwa.
Kweli kuna changamoto kwa jinsia jirani, hata sisi tuna changamoto zetu, lakini sasa tunajaribu kuangalia upande mzuri kwamba okay, inawezekana waume zetu wana changamoto, lakini ni kweli hawana mazuri.
wana mambo yao mengi mazuri. Kwa hiyo sisi tunaangalia yale mazuri huku tukijaribu kuangalia kama tunaweza tukasolve au tukaishi na upande wa changamoto. Yeah.
Mary, kwa anayekosa ambaye pia bado labda anajifikiria, unajua kuna wale watu wanasubiri mpaka tarehe ya deadline ndio wafanye maamuzi. Nini ambacho unacho cha kumwambia?
Ninawashauri tu wasiache kuja. Mtu anaweza kaangalia ile nitoe 250,000. Itakuwaje? Asiangalie pesa, asiache kuja. Akija ataondoka na kitu kizuri sana. Yani mwenyewe yani.
Kuongezea hapo kwa Mary, unajua bado ni Februari hii,
Na
Yeah.
alafu watu wengi tunakuwa tumejiwekea malengo ya kipesa kwenye familia na nini. Inawezekana mkija pale mkapata mtazamo ambao ikawasaidia kuboresha yale malengo yenu na namna labda ya kuongeza mambo ni mengi, nisimwage mchele kwa wale si ndio?
Usimwage tu kuku kwenye mchele mwingi. Tumemaliza. Wow, tuko vizuri.
Mchele kwenye kuku wengi, wewe umesema kuku.
Kuku kwenye mchele mwingi hivyo hivyo. Asimwage kuku kwenye mchele mwingi kwa sababu walaji hawatapatikana.
Yeah.
Kwenye mahusiano uwanda ni mpana sana. Na kwenye hiki ambacho mnakifanya nyinyi hapo kesho, title yake ni Let's Talk Couple Finance. Kwa nini finance?
Masuala ya fedha.
Kwa nini masuala ya fedha na si vingine pengine?
Okay, kwenye mlengo huu kwa nini finance? Kwa utafiti ambao umefanyika ndani ya hii miaka mitatu mpaka 2021, ndoa nyingi zilizovunjika, miongoni mwa sababu kubwa ni pesa.
Kwa maana gani?
Kwa maana ya changamoto za kipesa ama pesa,
Kama familia inakuwa haina kipato cha kutosha.
yes, familia haina kipato cha kutosha, lakini pengine wengine wamekuwa na kipato kikubwa wameshindwa kumanage. Yeah, kwamba mtu anakuwa na pesa nyingi, kwa hiyo sasa anaona okay, pengine huyu mke wangu mmoja hatoshi.
Kwa hapo sasa kwenye pesa hapo ambao wanakuwa changamoto kwenye kumanage ni akina sisi.
Of course.
Mpaka mnatubua sana.
Hapana, hatuwaui sana. Ndio maana tunataka mje kwenye hii event, mkae chini msikilize. Unajua, unaweza ukajua oh, kwamba kumbe nikiwa na pesa nyingi bado naweza nika maintain.
Naweza nikatoa au ukiwa ujielewi unampa mkeo. Kama wewe una kichwa kizuri tubaki salama.
Ila lengo tu tunataka watu kama una pesa uwe salama na ndoa yako, kwa sababu unajua ndoa ndo msingi wa jamii.
Yeah.
Kwenye familia, familia ikiwa imara, jamii inakuwa, tunakuwa na jamii imara, tunakuwa na taifa imara.
Mary, unadhani kwa nini pengine hata kuanzia mahusiano yanaanza mpaka watu wanaingia kwenye ndoa, wakati mwingine watu hawazungumzi masuala ya fedha? Pale ambapo sasa wanaanza kuwa kwenye ndoa, wengine ama baadhi yao ndio wanaanza kushtuka, kumbe hii ni moja kati ya mada muhimu za kuzungumzia.
Ndio maana nikasema watu wanaingia kwa nani uchanya. Mtu anaweza akawa kwenye mahusiano, anaweza akawa tu nipo naye. Akiingia kwenye ndoa ndo anashtuka sasa.
Sasa pia kwenye mahusiano pia inaweza kuwa watu wanaogopa bwana. Unajua kwenye mahusiano, mahusiano ni mahusiano ambayo sio ndoa rasmi. Si ndio? Kwa mahusiano sasa boys na wenyewe wanagwaya kwamba inaweza kuwa vibomba vikawa vingi.
Vibomba.
Au labda chochote kikatokea. Unajua kwenye mahusiano kila mtu anakuwa kama hamjawa ile fomo, lakini ikija kwenye issue ya mke na mume kama ambavyo umeizungumzia, bila shaka kipato ni muhimu sana kuhakikisha kinakuwa salama. Mbali na matukio haya rasmi ambayo tumeyazungumza hapa, ni matukio gani mengine ambayo yatakuwepo kwa ajili ya kuchagiza chagiza basi hayo masaa 6 yasiwe marefu sana?
Kutakuwa kuna challenge za couple.
Challenge za couple zina zawadi?
Yes, kutakuwa sana.
Yeah.
Tuna sponsors.
Maana nimeuliza kwa niaba ya, yani nahisi kusema kuna challenge za couple, tunaona kuna mzee kwa anasema challenge za kuna zawadi.
Yeah.
Kwanza tuna sponsors wengi, wengi
Zawadi
Mm.
wengi sana, na wanakuja na watatoa zawadi nyingi.
Okay.
Kwa hiyo kwanza kuna wale watu couple 30 za kwanza zitakazowahi kuingia pale ukumbini.
30.
Yeah.
30 wana zawadi.
Kwani mna prove
Hiyo ni kwanza.
Hiyo ni kwanza, umeona?
kwanza, mna prove kwamba watu wana cheti, yani kufika wewe na cheti au mnaweza tukaenda.
Ile mradi usije ukatuletea tu balaa ukaja kukamatwa pale.
Ni busara na ni hekima.
Sababu nimepiga hesabu kwenye hao watu 30 wa mwanzo, kumbe unaweza ukasema kwa sababu ni elimu, mwanangu mshikaji wangu hebu twende tukajifunze.
Twende. Au ukamchukua.
Ili na hebu twende tukajifunze.
Itakuwa live.
Ubaya mimi nitakataa. Mimi nitaangalia kwenye
Mimi twende tukajifunze
Utaangalia kwa TV.
television.
kwenye television.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo tuna sponsors wengi na sponsors wana zawadi nyingi.
Itakuwa live.
Kutakuwa kuna challenges mbalimbali, lakini kutakuwa kuna burudani, umeona?
Na burudani.
Utakuwa ni usiku fulani hivi very romantic. Utaweza kukumbusha yale mapenzi wakati yanaanza, unajua. Couples nyingi pengine hazitoki. Hii inaweza ikawa ni nafasi nzuri ukatoka na mpenzi wako, ukapata elimu, lakini ukapata burudani na ukapata zawadi.
Wanaona uzamani ingine. Kuna age limit ya kwamba yani nyinyi kama ndoa yenu inasherehekea anniversary ya miaka 40 au yoyote, hata kama tuna miaka 50 kwenye ndoa.
Hakuna. Hakuna.
Hata kama Jumamosi mmeoana.
Hakuna. Yes, yani mnaweza mkatoka kanisani.
Kwa hata kama mmeoana jana, I mean leo usiku, kesho mnaamkia pale.
Yeah. Kabisa.
Kumbe ngoma iko vizuri. Nikukumbushe tu mtazamaji kwamba tukio hilo kubwa litakujia kupitia chaneli ya sinema zetu ambayo inapatikana kwenye kisimbuzi cha Azam. Kama alivyozungumza hapa Happiness Christopher kwamba siku hiyo tukio litaanza rasmi kuanzia saa 2, lakini sisi kama sinema zetu tukio linaanza mapema mapema. Kwa hiyo ikifika saa 12 kwenda saa 1 pale, weka karibu na runinga yako uweze kujua nini ambacho kitaendelea hapo. Kutoka kuna matukio mengi sana, lakini pia wasanii mbalimbali wakubwa, Wasiwasi Mwabulambo akiongoza tukio hilo akiwa kama mshereheshaji. Wasiwasi Mwabulambo bana hajawahi kukosea jambo, yuko vizuri. Kwa bila shaka hana show mbovu.
Hana shughuli mbovu wanasema. Wanasema Waswahili hana shughuli mbovu.
Hakuna hana shughuli mbovu.
Haya bana, mwisho kabisa pengine tupende kumaliza kwa hivi, kwa namna ambavyo mnaona na huko ambako mnaelekea, hii ni mara ya ngapi mnafanya tukio hili, lakini pia mapokezi ya huko nje yamekuwaje, hasa positive kwa maana ya watu kupona zaidi?
Hii ni event yetu ya kwanza kubwa. Tumekuwa tukiwa na event nyingine za wanawake peke yake, lakini hii ni event ambayo tumesema hebu tuende sasa na waume zetu.
Ndogo ndogo.
Kwa hiyo mapokezi yamekuwa makubwa, tunaona jamii tunaanza kupata response ya watu ambao wanaanza kuwa na mtazamo chanya. Kwa hiyo tunaamini kadri tunavyoendelea na ili tukio litakavyoruka, inaweza ikawa ni italeta matokeo makubwa zaidi. Kwa sababu kama watu wataweza kuangalia, maana watapata elimu.
Kuna caption moja nimeiona kwenye, sio caption, ni screenshot ya groups zenu za WhatsApp zinaonyesha ziko active sana na mambo mengine kama hayo. Pengine kabla sijafika kwenye swali langu hilo la msingi, niulize, mtu anaweza akawa anajiuliza anapataje nafasi ya kujiunga kwenye hayo magrupu yenu, kwa sababu tukio linaweza likawa kesho likapita, lakini kesho akihitaji msaada, ushauri na mambo mengine, anapataje nafasi au chance ya kujiunga kwenye magrupu hayo, anawapataje?
Siku zinazofuata.
Okay. Mtu anaweza kutupata, anaenda kwanza kwenye Instagram page yetu, pale atapata contact.
Proud Wives.
Yes. Proud Wives TZ. Pale atapata contact zetu. Ata contact kwa yule mtu atamtumia jinsi ya kujiunga.
Kujiunga.
Yeah. Ni rahisi kabisa na watu wanaweza tu mtu yote anaweza akajiunga ambaye mama au mdada ambaye ana ndoa yake halali.
Okay. Na hakuna kiingilio, ni yoyote anajiunga.
Na kuna gharama.
Kuna gharama.
Kuna kiingilio.
Kuna gharama kiasi gani?
Kuna kiingilio 30,000, alafu tuna ada za mwezi 5,000 tu kwa mwezi.
Mm. Okay.
Yeah.
Kwa ni kwa mtu yoyote, lakini pia groups hizo zipo nyingi, so mtu anaweza akajiunga muda wowote.
Yes, mtu anaweza kujiunga muda wowote.
Haya bana, tuko vizuri. Na miongoni pia mwa vitu ambavyo watu wengi pia wanakuwa wanajiuliza huko sasa hivi, tukio litakuwa kesho, lakini kuna kitu tumezungumza hapa cha msingi sana mwanzoni kwamba hili litawahusu wale ambao wapo kwenye ndoa. Kuna hawa wengine sasa ambao hawapo. Mna mipango yoyote ya kuja pengine kuhakikisha mnawa include huko mbeleni, au pengine hata kama sio kuwa include wakiwa na wanandoa, kuwa include wao kama wao, kuhakikisha sasa hawajiandai na
Kuandaa sasa.
Okay. Proud Wives tuna mipango ya muda mfupi na mipango ya muda mrefu. Kwa hiyo kwenye mipango yetu ya muda mrefu tunapanga kuja kufikia jamii ya, tuanze na vijana, yani wavulana na wasichana ambao baadaye watakuja kuwa na ndoa zao, tuendelee kuwaambukiza huu mtazamo chanya ambao tumeamua sisi kwenda nao kuhusiana na masuala ya ndoa na familia.
Okay.
Yeah.
Na mnajiita Proud Wives, unaweza kujisema jina Proud Wives.
Kwa nini?
Watu wengi wamekuwa, unajua kunakuwa kuna mjadala hata ukipita mtaani kwenye utani utani, bana, wakati wengine wanatamani kuingia, kuna walio ndani huko
Wengine wanatamani kutoka.
Natamani kutoka.
Nataka kutoka mbio.
wanatamani kutoka. Yeah, lakini nyinyi Proud Wives, why did you call yourself hivyo?
Kwa mnajivunia.
Okay, sisi ni wake na tunajivunia kuwa wake. Kwa sababu tunaamini ndoa ni jambo jema, ndoa ni baraka. Kwa hiyo tunajivunia ndoa zetu. Haimaanishi kwamba labda hatuna changamoto miongoni mwetu. Tuna changamoto, lakini tunajifunza kuishi nazo au kuzitatua.
Na hapo kwenye changamoto ndio umezungumza kitu kizuri sana. Watu wengi, na nimeona hata kwenye group yenu moja ya WhatsApp nikasema kuna kitu nitazungumza. Kuna mtu mmoja akisema ni rafiki, I don't know, sio ni rafiki sio ni nani, kwa sababu nilikuwa napita kwenye Instagram page yenu kidogo, nilikuwa napita pita. Akazungumza kitu kwamba natamani muendelee kunishauri hivi kila siku. Siku hata kama nikiona ndoa yangu ya moto sitakubali. Yani hata kama nataka niondoke, nataka mpambane mpaka muhakikishe nimebaki. Kuna watu ambao wana face vitu kwenye ndoa ambavyo wakitazama wana hiki sikiwezi. Ninyi huwa mnawasaidia vipi hawa watu, pengine ukatili wa kijinsia na vitu vingine kama hivyo? Kwa ufupi sana tukiwa tunamalizia.
Okay. Kwa ufupi kabisa, sisi huwa tunasaidiana kuelewa situation. Unajua ukipatwa na tukio lolote lenye changamoto especially kwenye mambo ya mahusiano, akili ya mtu inaweza kuwa haiwezi kufikiria sahihi. Kwa hiyo sisi ukija kwenye group tunakushauri, tunakusaidia kukushauri.
Haya bana, tuko vizuri. Punde kuanzia hivi sasa, dakika chache tu tutamaliza na habari, lakini nikukumbushe tukio hili la Let's Talk Couple Finance litakuwa kesho live kupitia chaneli ya sinema zetu kuanzia majira ya saa 2 kamili za usiku. Sehemu au eneo ambalo tukio hili litafanyika ni Hyatt Regency hapa Dar es Salaam. Na kiingilio au kiwango ambacho unaweza kulipia ni 250,000 ambacho unakuwa wewe na mwenza wako. Kutakuwa kuna michezo tofauti tofauti, lakini pia watu mbalimbali, JK Comedian, Wasiwasi Mwabulambo na wengine wengi. Niweke nukta hapo kwa hivi sasa kwenye segment hii ambayo tulikuwa nayo leo kwenye Live Entertainment. Mimi ni Kennedy Moses, nilikuwa na Hilda Foya. Punde ni habari, usiondoke.